Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribisha tena katika kipindi hiki cha Ukweli wa George Kayala. Kipindi hiki cha Ukweli wa George Kayala kinakuelezea mambo mbalimbali, na awamu hii nimeamua na kuanza swala zima la kueleza ukweli wa watumishi wa Mungu ambao wamekuwa wakiendekeza swala zima la uzinzi. Naitwa George Kayala, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, kitaaluma ni mwandishi wa habari. Nilikuahidi kwamba nitakuletea orodha ya watumishi wa Mungu kwa nchi nzima ambao wanaendekeza swala la uzinzi, wamevunja ndoa za waumini wengi. Leo nahitimisha zoezi zima la kuweza kuweka bayana ukweli wa haya yote. Wengine wamenipigia simu na wananiambia, mbona ulituambia utatutajia majina, mbona ukatuacha tena hewani? Hapana, sikuacha hewani kwa sababu nilikuwa nasubiri tena orodha ya watu wengine, kwa sababu watumishi wa Mungu wapo wengi, ni nchi nzima. Sasa sikupenda kukurupuka, na hasa baada ya kupokea vile vitisho vitisho, watu wanasema we Kayala, wewe inakuwaje? Kwa hiyo nikaona kwamba nisubiri kwanza ile listi nyingine au orodha nyingine ya watu ambao na wenyewe wapo kwenye orodha nimeongezea, lazima na wenyewe niwaweke hadharani. Lakini pengine kuna kitu kimoja ambacho napenda nikwambie. Daudi mtumishi wa Mungu, tumesoma kwenye Biblia, alifanya mambo maovu, akatembea na mke wa Uria. Biblia ikaandika na tunamsoma. Kama Biblia ilifanya vile, leo hii tunasoma Daudi kwamba alifanya hayo, na wapo wengi waliofanya maovu ambao Biblia ilielezea na tunayasoma. Watumishi hawa hawa wa Mungu wanaoeleza injili hii, wanaokuhubiria wewe, wakati mwingine walikuwa wanatoa mfano huu wa Daudi. Sasa iweje wao wasiwekwe hadharani? Lakini watu wanasema kwamba wakati mwingine busara ni kitu cha msingi sana. Baada ya kutoa ile mazungumzo yangu ya mwanzo na ile ya pili ya ukweli wa George Kayala, walinifuata tena watumishi wa Mungu wakasema ni kweli ushahidi unao, na wale wanaofanya mambo haya walinifuata kwa sababu walinipigia simu, wanajua mambo yenyewe yako vipi. Wakasema sasa Kayala, ukituambia haya, ukiamua kuyaweka haya hadharani itakuwaje? Nikasema nimeelewa. Kwa kuwa mimi dhamira yangu ni kuwasema hadharani, watu watambue maovu yenu. Tasikiliza, lakini cha msingi zaidi ni kwamba wakati mwingine busara ni jambo la msingi sana. Nimeamua kutumia busara ya kushirikisha wewe unayefuatilia topic hii ya watumishi wa Mungu wazinzi, kwamba hawa watumishi wa Mungu ambao walo wengi wao ni hawa maarufu maarufu, wenye huduma nzito nzito, wana ushawishi mkubwa sana kwenye jamii, na miongoni mwao watu wanaofuatilia kipindi hiki nao wanafuatilia ni watumishi wao. Sasa je, nikiwataja mtaenda kuhudumu? Mtaenda kusali kwenye hao makanisa? Nikasema la hasha, sina mbingu ya kuwapeleka mimi watu kama hao, sina mbingu, sina mbingu. Japo dhamira yangu ni kuwataja, lakini watu hawa nikiwasema wenye ushawishi mkubwa, wana watu wengi kwenye makanisa yao. Nikisema baba yako huyu wa kiroho, ukimuona madhabahuni unasema baba ndo huyu. Kuna wengine wanasema Mungu wa fulani, baba wa fulani, mtu wa fulani. Sasa niseme kwamba baba yako huyu, wakati mwingine unaomba kwa jina lake, nimtaje hapa kanisani, utaenda eh? Kanisani utaenda? Utaenda kwa sababu utakuwa umeshaumia.
Wapo watakaonichukia kwa kusema vile kwamba kwa nini umemsema au umemchafua baba yangu wa kiroho. Nimesema ushahidi ninao, ushahidi upo, ila nimeona kwa kuwa wamenifuata wao wenyewe kwa kuomba wenyewe kwamba Bwana, ni kweli tumefanya mambo kama haya, lakini kwa nini basi tuweke hadharani? Sasa nami kama mtumishi mwenzao nimewasikia na mwachia Mungu mwenyewe apambane nao. Mungu mwenyewe atapambana nao, kwa sababu wanachokifanya si mapenzi ya Mungu, si mapenzi ya Mungu hata kidogo. Ila wanachokifanya ni kuumiza mioyo ya watu. Sasa kwa kuwa una idadi kubwa ya watu, sasa na mimi sitaki kupoteza, kuumiza tena, kwa sababu kuna watu ambao wameumizwa na matendo maovu ya hawa watumishi wa Mungu. Sasa nitaumiza tena mioyo ya watu kujua kwamba kumbe babangu wa kiroho ndio muovu kiasi hiki. Sasa hao watu najiuliza, nikishasema haya mioyo yao nitaipeleka wapi? Sina mbingu. Sina mbingu. Sasa hebu mimi na wewe basi tukushirikiane kuwaombea. Tuombee ili hizi roho, kwa sababu msingi kwanza wa mambo haya ni kwamba walio wengi wametoka hizo roho za ukoo wao. Kwa sababu kumbuka kwamba hao ni watumishi wa Mungu, ni wanadamu kama wewe, wanadamu kama wengine, ila wametoka na roho za uzinzi kwenye maukoo yao kule. Licha kwamba ni watumishi wa Mungu, lakini wamesahau kuweza kujiombea wenyewe. Nguvu nyingi wameelekeza kuombea watu wengine, kusuluhisha ndoa za watu, lakini wao ndoa zao ni matatizo. Wanahubiri injili ya kuwaambia wenzao kwamba waache maovu, lakini wao ni waovu. Sasa njia nyepesi ya kuweza kuondoa katika hii laana au katika hili balaa lote hili ni kuwaombea. Wewe kama mshirika, chukua muda wa kuweza kumwombea baba yako kiroho, hii dhambi imwache. Kwa sababu unajua dhambi hii ni kwamba watumishi wa Mungu wanapoamua kwamba tumeamua kuwa watumishi wa Mungu, kwa sababu kwanza walio wengi wamejiita, wengi wamejiita, hawajaitwa na Mungu. Walioitwa na Mungu, yaani walioitwa na Mungu hawafanyi mambo kama haya. Ila waliojiita ndio wachafu kweli kweli. Kwa sababu huwezi kuwa umeitwa na Mungu alafu kafanya mambo kama haya. Hapana. Sasa na kujua kwamba yupi kaitwa na yupi hajaitwa ni ngumu. Ni ngumu. Sasa hilo baki sasa ni kwamba wewe sasa, hebu tuingie kwenye maombi, tuombee watumishi wa Mungu, hii roho iwache. Nguvu nyingi wameelekeza kuombea watu wengine, lakini wao wamejisahau. Sasa ili basi hii roho iwaachie, tuingie kwenye maombi, kufunga na kuomba. Roho ya uzinzi. Kuna mwingine aliniambia kwamba hivi wewe Kayala, ina maana mapungufu mengine watumishi wa Mungu hujaona, maana roho ya uzinzi tu. Mwingine akasema kwamba inawezekana wanafanya biashara madawa ya kulevya. Mimi uko siko. Haya mambo mengi, sababu mwongozo ni huu kwamba nimetumwa ni useme katika hili. Mimi siambiwi kwenye madawa ya kulevya, si kwenye nini. Mambo mengine achana nayo. Mimi katika hili kwanza lazima hizi roho za watu, kwa sababu wengi wameumizwa na roho ya uzinzi. Zimetesa watu wengi sana. Sasa lazima tuiseme sasa, ili sasa kuweza kuiondoa hali kama hii basi na kuomba mpendwa, tuingie kwenye maombi ya kufunga na kuomba, ili sasa hizi roho za watu ambao wameshaumizwa. Wengine leo hii hata makanisani hawaendi, kwenye ibada hawaendi, wamekuwa ni watu wa majumbani. Kuna wengine kwenye hizi huduma za watu wenye majina hawa waliamua kukimbia makanisa yao, wakaamua kuenda kule kwa wale wapendwa wengine hawa, lakini wameenda kule, wameenda kuumia. Leo ni idadi kubwa sana ya watu wamerudi nyuma. Wengine wameamua kurudi tena kwenye makanisa yao kule walikotoka, kwa sababu walikotegemea kupata faraja, faraja haipo tena, kwa sababu wameumizwa na watu. Sasa ili wasiumizwe na watu, lazima tuombe, kwa sababu roho hii inayoandama dawa yake ni maombi tu. Licha kwamba tunamwachia Mungu mwenyewe ashughulike. Sasa Mungu anatumia watu, na watu wenyewe ni mimi na wewe. Waombee watu hawa, hizi roho ziwatoke. Kitu kingine ninachotaka kuambia watu kama hawa na washauri, kwa sababu watumishi wengi sana wake zao hatuwajui au waume zao hatuwajui. Kwa nini unajua kwa nini hatuwajui? Kwa sababu imefanya kama vile kinga kwamba unapomuona ana mwanamke mwingine au mwanamume mwingine usijue kama kwamba inawezekana ndio yeye, inawezekana ndio huyo. Wengi sana wanaficha wake zao wasionekane kwenye jamii. Ushauri wangu kwa watu ambao wana hali kama hii, waweke wazi wake zao, lakini pia naomba au natoa ushauri kwa wake za hao watu au waume za hao watu, wawe na muda wa kuwafanyia maombi ndugu zao hawa, kwa sababu hao nao ni wanadamu. Sasa kwa kuwa ni wanadamu, wana madhaifu yao, licha ya kuwa na kofia utumishi. Ni wanadamu, si malaika, ni wanadamu, wanahisia kama watu wengine. Sasa lazima waombewe. Sasa tabia hii ya mwanamume kumficha mke wake asijulikane na washirika wake, au mwanamke kumficha mume wake asijulikane na washirika wake, hii nalo linasababisha sana. Japo wapo ambao wanawatambulisha sana, wanasema bwana ndo mke wangu, hata madhabahuni wanawaweka, lakini bado hiki kiroho hiki tabia hiki kinawasumbua. Sasa ili tutoke katika hali kama ile, basi ni maombi. Nimeamua kusitisha zoezi zima la kutaja orodha hii kwa sababu ya kulinda mioyo ya watu wengi, kondoo ambao wangepotea, kwa sababu usingeweza kwenda kusali siku za ibada kwa kujua kwamba baba yako huyo kiroho anafanya uchafu kama huo. Inawezekana aliyemfanyia ni ndugu yako unayempenda, kaumizwa. Ndio maana nimeamua kuachana nalo zoezi hili baada ya wao wenyewe kunifuata, ila ushahidi upo. Ila jambo hili lazima tulifanyie kazi. Kama nilivyosema kwamba mimi ni mwandishi wa habari, watu hawa siwezi kuwataja kwa kukurupuka tu, hapana, ina evidence za kutosha. Ndio maana nimesema kwamba na hao walionifuata wameona picha zao, wameona madhaifu yao, wameona wakasema kwamba hapana, kweli tumefanya haya, hebu tuyaache kwanza, hatujenge. Na mimi na kwa kuwa mimi na kama mwandishi wa habari nitaenda kuwafuatilia. Nimesema kwamba nimeshajitoa mhanga ili mioyo ya watu iwe salama, roho za watu ziwe salama. Ila sasa siwezi kupoteza roho za hao watu hao, kwa sababu kila atakayejua kwamba mtumishi huyu, kwa sababu mbaya zaidi kwamba walio wengi wana ushawishi mkubwa sana. Sasa watumishi hao ambao wengine washirika wao wanatumia majina yao hata kwenye maombi. Sasa mwambie kwamba baba yako unayetumia jina lake kuomba ndio mzinzi, kama umiza fulani, kwa hiyo utaomba? Utaenda kanisani? Nimeamua kutumia busara, si kwamba nimeogopa wao, si kwamba wamenitisha, niko tayari kwa lolote lile, lakini kwa sababu tu ya busara. Busara ni jambo la hekima sana, la msingi sana. Nimeamua kusitisha mambo kama haya ili kwamba mimi na wewe tuwaombee hizi roho ziwatoke, ili hawa waumini wao basi wawe salama. Ila tu tambua kwamba ni vigumu kuelewa mtumishi aliyeitwa na Mungu ni yupi na mtumishi ambaye amejiita ni yupi. Kikubwa tu mimi na wewe tuingie kwenye magoti. Kama nilivyosema kwamba naitwa George Kayala. Kwenye mitandao yangu ya kijamii unaweza kunifuata kwenye Instagram, najulikana kwa jina la George 2000, George 77. Kwenye Instagram naitwa George herufi ndogo 70, George Kayala 77. Kwenye upande wa Facebook najulikana kwa jina la George Kayala, lakini kwa upande wa YouTube channel kama hii najulikana kwa jina la George Kayala ama GMK Production. Kumbuka kwamba hapa nitakuwa nakuletea vitu vingi sana. Nimeanza hili la watumishi wa Mungu, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo naviandaa. Hivi karibuni nitakuletea jambo moja hivi la mwanamke mmoja ambaye amefanyiwa jambo baya sana, jambo baya sana. Sasa hebu kwa niache kwanza hivi kwanza, ila najua kwamba muda si mrefu jambo hili nitaliweka, naamini kwamba mimi na wewe tutapeana ushauri Baada ya hili jambo hili, tendo hili, nini cha kufanya? Nenda kufuatilia YouTube channel yangu hii ya George Kayala au GMK Production. Nakupenda sana.